Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kufunguka bwana kuhusiana na issue nzima ya Country Wizzy kujitoa pale Konde Gang.
Country Wizzy. Sawa sawa.
Na ndo taarifa ambayo sasa hivi inaenea sana mitandaoni, lakini ilikuwa ni ya juzi toka juzi.
Okay.
Sasa Juma Lokole bwana amepata nafasi ya kufanya interview, ameamua na yeye kulizungumzia.
Sawa sawa. Naam.
Na Juma Lokole amejikita sana kwenye upande wa Harmonize kuwa anaonekana ana wivu wa maendeleo ya wasanii wake.
Sawa sawa. Okay.
Ana wivu wa maendeleo ya wasanii wake.
Sawa sawa.
Hapo ndipo Juma Lokole akamkalia kooni jamaa.
Anamwambia inaonekana mshikaji alikuwa hataki kumuona mwamba anatoa ngoma, lakini ndo tuma hizo hizo ambazo alikuwa Harmonize na nili Mondi anapewa kwamba Harmonize alikuwa Mondi alikuwa akiona msanii anatoa ngoma kali anataka atafute namna ya kumzimisha, anataka yani hataki, anataka aonekane yeye ndo
Kama akiruhusu anataka awemo ndani.
afanye naye pia anataka collab.
Lakini sometimes tukienda mbele tukaona, oh, ni binadamu eti.
Ya kawaida.
Lazima uwe na wivu eti.
Na la wivu lazima una sasa jamani, kwa hiyo jamaa iko hivi na hivi na hivi, anaweza kanizidi mimi.
Yaani yuko kwenye kiwango anaweza kuwa na jina kuliko mimi.
Unajua kuliko mimi ya. Kwa hiyo na watu wanasema si mshikaji Country Wizzy kafuta mpaka picha zote ambazo zilikuwa za Konde Gang Wasafi, kama mshikaji ametoka peaceful, mbona kafuta hizi picha? Lakini mkataba umeisha kule, sasa nini ukae nazo zile.
Kwa hiyo inawezekana hata wanafanya party hivi lakini roho haimo eti.
Si ndio kwa sababu kama pate yenyewe ni ya kuforce, yani wamefanya kwa lazima ili kuweza kuaminisha kwamba watu tuko sawa, tuko hivi na hivi, lakini hapana.
Sasa Juma Lokole anaanza kwa kusema hivi,
Chunguza toka yule msanii ameingia pale kwenye ile group. Hey.
anadharau eti anasema toka msanii ameingia pale kwenye group.
Kwenye ile group la Konde Gang.
Kwa sio record label.
Ni group basi, ni group labda la washikaji. Group la Wasafi au group gani la WhatsApp. Haya bana.
Anadharau sana eti.
Chunguza toka msanii wao toka msanii ameingia kwenye lile group.
Ehe. Haya kwa kusemaje, tumsikilize hapa.
Lakini chunguza hey. Ndugu yangu anatambulisha wimbo saizi, masaa mawili baada ya yeye kutambulisha nyimbo, Kibosi kashatambulisha nyimbo, Insta story kashaandika, jamani natoa nyimbo.
Hivi kweli ilikuwa ni hivyo kweli au tu hivi au ni nani tu, yani kwamba Harmonize alikuwa na roho hivyo kweli, yani kwamba mwamba ametoa ngoma leo, anatoa ngoma au ametoa masaa mawili naye anasema na mimi natoa.
Natoa.
Kwa maana yake sasa kama ni hivyo kweli, inakuwa unamzibia riziki mwenzako.
Jamani, wewe ndo natoa.
Na mimi natoa Insta story umeshaandika, ushamuona ya, lakini Juma Kwendo hivyo.
Hamna watu walikuwa wameshamuona gani?
Unamfuatilia lakini unamchukia, kumbe anamfuatilia sana. Insta story unapita.
Jamani, wala natoa. Wakula. Aha.
Umeona eh? Kuna wimbo anatoa na anatoa kweli, sio kwamba anatania.
Aise, mbona kwa tuzioni sisi hizo?
Atupe mfano eti.
Sisi mbona tuzioni yeye kwamba ali Country Wizzy alitoa ngoma hii, alafu Harmonize akamjibu kwa ngoma hii. Kwa hiyo tofauti yake ni masaa mawili hii ngoma. Hii toka saa 10 kaja kutoka saa 12. Tuambie ni ngoma gani Juma Lokole?
Umeelewa vizuri? Sasa umpi nafasi msanii. Watu hatujui. Mimi toka ukiniambia sasa hivi toka ameingia kwenye lile grupu mpaka leo hii nyimbo gani ambayo mimi naijua sijui.
Sasa kama hujui ngoma ulikuwa unajuaje kama katoa ngoma huyu hapa tena kajibiwa? Kama hujui ngoma yoyote.
Anajichanga.
Aise, wambea bana ni kazi. Umbea ni kazi sana.
Ni kitu unatakiwa uwe na kumbukumbu kubwa akilini.
Kwamba nimesema hivi kwamba alikuwa akitoa ngoma afu hapa nakuja namwambia na mimi natoa. Sasa hizo ngoma ambazo ulikuwa unaona sasa katoa mshikaji katoa afu na mshikaji tena katoa ngoma. Inakuwaje sasa tena? Afu akwambia sijui ngoma yoyote ya mshikaji.
Mwisho wa siku unasema sijui ngoma yote aliyotoa. Sasa umejuaje kwamba alikuwa anatoa?
Mjuaje kama alikuwa anashindana na bosi wake? Juma Lokole.
Sijui.
Kana ametafutiwa connection hadi na Davido.
Sasa ambao nyinyi hamfahamu.
Anataka tu ukweli.
Nataka uongee ukweli, ile picha ambayo ilionekana Country Wizzy akiwa na Davido walipokuwa wameenda Nigeria, kina Harmonize, Ibra na Country Wizzy. Anataka yeye anajua kila kitu.
Safari ilikuwa ni ya Ghana. Watu walienda Ghana. Walienda Ghana na kweli kwenda Ghana walimfuata Burna Boy. Umeelewa vizuri alivyoshindaga MTV, walimfuata Burna Boy
Kwa kumbe haikuwa na ile Nigeria.
Kwa ile walirudi Nigeria pia walionekana, kwa sababu sina ile ndo kile kipindi walionekana wasanii wengi, walikuwa kina Sarkodie, walikuwepo kina huyu na Wizkid, Burna Boy, vitu kama vile walionekana wengi kipindi kile, na pia na Harmonize akawa anaonekana kwanza kusema kwamba wasanii wakubwa sisi tuko Ghana, wa kina Kalimastero akasema kwamba wasanii wakubwa tuko Ghana.
Okay. Okay. Aha.
na kufanya walisema wameenda kufanya kazi nyingine na vitu something like that. Umeelewa? Issue story ilikuwa hivi. Mimi ndo nakutana kwa mara ya kwanza.
Anajifanya anajua maisha ya watu mwamba.
Acha. Kwa mara ya kwanza exclusive alikuwa anajua issue Lokole tu.
Anawachana ukweli. Alikuwa ametulia tu, anasikilizia.
Walivyoenda kule kuna producer alimpenda yeye.
Alimpenda Country.
Yes, alimpenda. Kumpenda kana ni kwamba kumpenda vile swag zake nini, kwamba huyu anafaa, yes, anachokifanya.
Ghana sasa huko.
Okay.
Aha.
Huyu bwana mimi nataka nifanye naye, nampa zawadi ya kufanya naye video kali. Nafanya naye video kali yani ya kinyamwezi. Bosi kasikia.
Yaani hapa, yani kinachofanyika hapa ni kwamba Harmonize nani Juma Lokole anasimama kama vile alivyokuwa Harmonize anamuongelea Mondi kwamba nikapanga hiki na hiki na hiki. Sasa kumbe uongozi umesikia, ukabidi ufanye hiki na hiki na figisu nini niweze nisifanikiwe. Kwa hiyo anakuambia Country Wizzy anataka afanyiwe video kali, bosi akasikia.
Bosi unamfanyaje video kali kwa huyu afanye video kali kuliko mimi, kushinda mimi?
Kwa Harmonize akamchana yule producer.
Akamwambia producer, akamwambia huo ni uongo, hauwezi. Tutafanyaje video kali wakati mimi nipo? Kwa nini nisifanyiwe mimi? Kwa maana yake naye pia anamaanisha kwamba Harmonize ana wivu. Yaani yale yale ambayo ilikuwa inatokea kwa Mondi alikuwa anatusimulia yeye mwenyewe pia, endapo Country Wizzy atafunguka yeye mwenyewe basi tutajua mengi zaidi ya hapo.
Haiwezekani.
Hicho kitu hiyo kitu haiwezekani.
Harmonize anasema haiwezekani.
Umfanyie video kali.
Weka mkono tushindane.
Na yeye pia alimwambia weka mkono producer tuone kama utafika hata mwezi wa kwanza.
Haiwezekani.
Kama unataka fanya na mimi.
Juma Lokole ulikuwa wapi? Au kaambia labda na Country Wizzy.
Labda.
Huenda huwezi jua ndugu yangu. Huenda
Na sababu hizi je, kama ni kweli sasa hiyo issue ilitokea, maana yake Harmonize moja kwa moja Country Wizzy atakuwa amemwambia eti Harmonize atasema aha.
akamwambia ya kumbe maana yake issue zinavuja, umevujisha eh? Sawa sawa. Juma Lokole huyo.
Kama unataka fanya na mimi kwanza.
Hapo ndo afate mshikaji.
Mshikaji.
Sawa.
Aha.
Alafu yeye ndio utafanya naye baadaye. Yule producer alimfuata akamwambia hivi, huyu ni bosi wako kweli?
Huyo Juma Lokole, kweli ni za ukweli ulikuwepo. Eh? Sasa mambo ni hatari. Nchi sasa hatujui, hatuna kama ambayo tuko duniani.
Hatari.
Hivi kweli hapa ni Tanzania au tumeshahama nchi tayari?
Aha.
Akamwambia kuna 1 2 3 4 5. Akamwambia si unajua mwanaume unajua apilishage maneno, ananyoshaga maneno. Ananyosha. Kuwa makini.
Producer anamwambia Country Wizzy, kwa makini.
Akamwambia kuwa makini. Unataka niga. Okay? Kuwa makini.
Basi toka pale. Wewe ni yani toka pale. Toka pale. Yani akutaka yule mwanamuziki apande. Alihisi atamuacha. Yani
Haya mambo ni mazito sana.
Haya jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.